Upendo wa Mungu huvumilia.
Charity suffers long.
Umesemaje? Upendo wa Mungu unafanya nini?
The love, the charity of God suffers long.
Unavumilia. Yule mtu mwenye upendo wa Mungu wa kweli atavumilia watu hao sana.
One who has true love of God will suffer long.
Upendo wa Mungu hufadhili.
Charity endeth not.
Upendo wa Mungu hauhusudu.
The charity valueth not itself.
Unajua nikisema hauhusudu,
If I say valueth
namaanisha kwamba wapo watu
I mean that there are people,
wana wivu.
there are some people who are jealous.
Yaani anaona wivu, hata akimwona tu mtu anatembea hivi, anasema, kwa nini yeye anatembea hivi?
They are jealous when they can see somebody walk.
Atembea kama mimi. Wana wivu. Ukiona hivyo mwombee.
When you see somebody who has,
Hajafahamu bado upendo wa huyo Mungu tunaye.
they haven't really known the love of God that we're talking about.
Upendo wa Mungu hustahimili yote.
The love of God is endures,
Unastahimili.
endures everything.
Unajua upendo huu tunaoongelea kwamba unastahimili.
This love that is enduring.
Unaweza ukampenda mtu alafu yeye hajui.
You can love somebody who doesn't know.
Yaani unampenda
You love the person.
alafu hajui.
The person doesn't know.
Na mara nyingi hii inakuja hata kwa watoto wetu.
And this one comes more especially in our children, our kids.
Ukiona mwenyekiti anatembea tembea, ujue muda umeenda.
When you
Anaweza akakwambia. Anyway, upendo wa Mungu yaani una ustahimili yote.
it is, you can endure everything.
Nachukulia kama mzazi, nachukulia watoto wetu.
I'm thinking of as a parent, I take our kids.
Unampenda mtoto, unamwambia soma kwa bidii mwanangu, unajua elimu itakukomboa.
You love your child. You tell them, can you study The education can help you.
Anasema mama hanipendi.
You say, Mom, my mother doesn't love me.
Yaani kulala tu saa hizi ndio ananiosha tena eti nitoke.
Sleeping at this time, then she wakes me up to study.
Eti hanipendi. Au unamwambia mwanangu, huyu kijana kweli wewe unasema unampenda, lakini mbona anaonekana na makundi ya majambazi?
Or you say, this young man, this young man doesn't love you, he's robbers.
Asema nimempenda hivyo hivyo.
He say, I love him the way he is.
Kwani wewe ulipompenda baba wewe ulichaguliwa na
When you love my father, anybody choose him?
yaani nimependa na ujambazi wake na ulevi wake, mimi nampenda hivyo hivyo.
Choose him. I love this man the way he is.
Upendo unastahimili yote.
The love endures everything.
Kuna watu wengine wana tabia, wana hali kabisa,
There are some people who have tabia ngumu au mbaya.
yaani wameumbwa hivyo na Mungu amemuumba.
They are created like that with God.
Yaani wana tabia hakai mara hao kwa ufahamu, hakai na watu,
They cannot stay with anybody.
hata siwezi kusema ni wakali, yaani wana tabia za wapo tu.
They have their certain kind of character.
Ukikaa kwenye kochi lake umekaa vibaya mpaka limejikunja, anakunyoosha.
When you sit somewhere with them, they just show you a certain kind of attitude.
Ukiingia kwenye gari yake ukitoka, mbona umeweka matope?
When you get in their car, they say you the car.
Yaani kuingia tu sasa hivi imeshakuwa ni matope. Yaani wana hali kabisa,
They have tabia ya ajabu kidogo.
hawawezi kukaa hata na wasichana wa kazi.
They cannot even stay with their maids.
Mtoto mmoja ameshalipwa wasichana wa kazi 30.
One child you have already employed about 30 maids.
Yes, akikaa na mtu anasema huyu ni mchafu.
If you stay with this one, say this one is very dirty, I never see somebody like this.
Ah, sijawahi ona msichana mchafu kama huyu. Wiki moja anamwambia nakupa mshahara
One week he said, well, I give you the salary of the whole month, you please go.
ondoka. Akija mwingine anasema namuona huyu kama ana mapepo,
Another one, when he comes, he says, this one has the demons, I think.
hawezi kulea mwanao.
He cannot take care of my child.
Akija mwingine anasema huyu anakula.
If another one comes, he says, this one eats a lot.